Kama wakala wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mnafahamu wote kwamba mheshimiwa yuko nje ya nchi na mnafahamu kwamba alishatangaza nia, alishazungumza na vyombo vya habari juu ya kutangaza nia na alishaandika barua ya kutia nia. Na kwa utaratibu wa chama leo, kwa sababu ni siku ya kwanza ya kutoa fomu, sisi ambao tunamwakilisha tumeona tuje tuwe wa kwanza kuja kuchukua fomu kwa mujibu wa taratibu ulioko wa kichama. Hatujataka kuchelewa wala kusubiri kwa sababu hatuna cha kuwaza wala kutafakari. Mgombea wetu kama ambavyo Watanzania wote wanaamini ndiye rais ajaye, hatukuwa na sababu ya kusubiri kesho wala kesho kutwa. Tumekuja mapema kwa ajili ya kuchukua fomu ya mheshimiwa, na tukishatoka hapa tutaanza kazi iliyoko mbele yetu ya kujaza, tafuta wadhamini, na kwa mujibu wa maelekezo ni kwamba tutapata wadhamini wasiopungua 100 kutoka kila kanda, kanda zetu zote 10. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaanza na mchakato wa kutafuta wadhamini katika kanda yetu ya Pwani, alafu tutaendelea na kanda zingine katika siku ambazo tumepewa. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi tunaamini kwamba Mheshimiwa Lissu ni kiongozi sahihi ambaye tunamhitaji kwa sasa katika nchi yetu. Kwa miaka mitano, tukizungumzia miaka mitano, nchi yetu imeendeshwa katika misingi ambayo imekiuka sana katiba na sheria za nchi yetu. Wataalamu walioko serikalini, watumishi walioko serikalini wamekuwa wakifanya kazi kwa maagizo, sio kwa kutumia taaluma zao. Ni kwa sababu sheria na katiba ya nchi imekanyagwa. Sisi tunaamini Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye mtu sahihi ambaye anakwenda kuiponya nchi yetu, anayekwenda kunyoosha watu wafanye kazi kwa taaluma zao na kwa kufuata kanuni na taratibu na miongozo, sio kwa kufuata maelekezo ya kichwa cha mtu mmoja. Pamoja na mambo mengine, tunaamini mgombea wetu ni mtu ambaye hana makandokando, hajachafuliwa, hana kashfa, na ni mtu ambaye yuko tayari na ambaye Watanzania wanaamini ndiye mtu sahihi ambaye anaweza kumuondoa Mheshimiwa Magufuli katika uchaguzi huu wa 2020. Kwa hiyo tunasimama kwa ujasiri, sio tu kama mawakala, lakini kama watu tunaoamini kwamba tunafanya kazi sahihi ya kuweka historia mpya ya kumchukulia mheshimiwa fomu na kufanya mheshimiwa apitishwe na chama kwa mujibu wa mchakato, na mwisho wa siku tuingie kwenye uchaguzi wa 2020 tukiwa na mgombea wa uhakika anayekwenda kushinda. Asanteni sana.
Asante Bwana Jumbe, nashukuru. Sasa kabla ya kupatia fomu, kumbushe tu wagombea wote kwamba tuna utaratibu umewekwa ambao ni lazima kufuatwa, na kama alivyosema Bwana Jumbe kwa usahihi kabisa, la kwanza, pamoja na kwamba ni mawakala wamekuja kumchukulia Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Lissu atatakiwa kujaza fomu zile sehemu ambazo zinamhusu yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo tutamtumia, na bahati nzuri alishawasiliana nasi ku confirm kwamba Bwana David Jumbe amemteua kama wakala wake. Kama asingekuwa ameconfirm, basi Bwana Jumbe wala tusingekuwa tuko naye hapa. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Lissu mwenyewe aliconfirm kwamba Bwana David Jumbe atakuja kumchukulia fomu. Mnayo siku ya leo mpaka tarehe 19 kwa ajili ya kutafuta wadhamini. Tumewapatia kwenye mkoba huu, na kila mgombea atapewa mkoba huu. Kuna fomu zote zinazohusika kwa ajili ya kujaza.
Fomu kwa ajili ya udhamini pamoja na katiba ya chama ili kila mgombea aisome, aielewe na hakikishe kwamba anaizingatia katika mchakato wote, ili tutakapomaliza zoezi la kuchukua fomu, kujaza fomu na uteuzi, tuwe tumefanya na kubaki salama. Kwa Mheshimiwa Jumbe, naomba nikuite hapa ili nikukabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu huu mkoba.